Warombo ni warembo sana. Wewe ni dada mzuri sana, naona unajishughulisha sana na kazi hapa, naona umekuja kufua nguo za nyumbani kidogo. Sasa hivi una watoto wangapi sasa hivi?
Sita.
Sasa watoto sita, dada yangu, poa, siwezi kataa. Mimi kwani niko na wewe. Watoto sita, kila mmoja na babake au mmoja?
Kila mmoja na baba yake.
Kila mmoja na babake. Na mimi naweza nikapata hapo wa kwangu?
Shindwa.
Kwa nini nishinde wenzangu waweze?
Basi.
Njoo basi sister. Unajua nyinyi Warombo sisi tunawakubali kwa sababu kwanza mnajiamini. Hebu niambie. Watoto wako unajua majina wote?
Eh.
Wa kwanza ni nani?
Mary, Pendo, Eva, Esther, Epi, Karen.
Wa pili? Wa tatu? Wa nne? Wa tano? Wa sita? Wa saba? Walikuwa sita umesema eh?
Eh.
Wote ni wa kike.
Okay, basi ni kweli. Kwa hiyo sasa wewe umepata majike tupu.
Hujabarikiwa kupata hata mmoja kiume.
Wakiwa na sasa wote sita wakiwa na kila wakiwa na matendo kama yako, kila mmoja kana babako kwa wote sita, itakuwaje hapo?
Dunia yote ya kwako.
Ndio basi niambie dada wa jamani.
Sijui.
Sasa mimi bwana hapa najua kabisa nipo Rombo. Nipo Rombo na wasichana wa Rombo ni warembo sana ninapokuona, wanaita beauty for nyinyi.
Hata unaitwa
Yaani kisikali.
Eti
Yaani watoto wa Kichaga, yaani kisikali.
Hata yanaitwa.
Basi
Wamesema hata
amesema kama ni handsome. Sasa asante sana, nimekusifia kwa vizuri, una umbo zuri dada. Nenda kwa dada wa pili pale, sio kama atanielewa. Unafanya biashara gani?
Mjasiriamali.
Mjasiriamali, asante sana. Hapo umekuja kufua nguo zako au umeajiriwa?
Hizi ni za kwangu.
Za kwako kabisa eh? Sasa sister, leo tumekuja Rombo, unajisikiaje Tarakea TV kufika hapa? Unajisikiaje kwanza?
Najisikia poa ila sasa.
Unajisikia pole sio sana? Kuna shida gani? Yaani una nini kinachokutouch yani kwenye moyo wako au kichwa chako?
Siku zote walikuwa wakiwa sijui kuinua vijana hadi tumekuja kwa sasa hivi.
Ndio Tarakea TV wamebisha hodi leo Rombo, na watakuwepo na watakuwepo kila siku.
Ni redio imeanzishwa jana.
Unajisikiaje sasa hivi walipoingia?
Najisikia poa.
Sasa hebu niambie, hapa tuko maeneo ya Mtoni. Vijana Rombo vipi kuhusu kazi ya vijana wa Mission Town? Vipi wanajishughulisha na kazi kama vijana wengine wa mjini?
Uongo sana, maana kwanza ni walevi sana.
Vijana Rombo ni walevi eh? Kweli kabisa eh?
Yaani kwanza hamna vijana Tarakea. Kama Rombo ndo Tarakea ndo hamna vijana.
Tarakea kabisa mna vijana kabisa eh?
Hamna.
Ili swala kweli nimelisikia sana. Yaani linaongelewa sana na chaneli nyingi sana. Mimi nilichokuwa naomba ungewashaurije vijana wajishughulishe na nini, au kwa mfano hapa Mtoni naona kama nikiangalia kunaona mazingira, kuna mawe ya kupasua, kuna michanga, kuna kuosha magari huko, wamekaa tu vijiweni kule. Unawashauri vijana wafanyeje?
Na washauri bizi kutafuta do, maana maisha sio kabisa.
Ndio.
Huo muda anaopoteza huko hivyo kwenye ulevi ulevi, bora angejishughulisha hata kutafuta kokoto akapata do.
Asante sana dadangu. Hizi nguo unafua ni za kwako au umeajiriwa?
Hai, kuajiriwa ni uongo. Mimi mwenyewe ajira toshi.
Okay, asante sana. Sasa leo tumekuja tukaangalia, tumekuja huku Mtoni huku kutembelea huku wanapofanya kazi, hatujakuta vijana wengi huku, tunakuta tu ni wanawake tu wanajishughulisha na kufua huku. Inakuwaje? Vijana Rombo na washauri ambao hawapendi kufanya kazi?
Vijana kwanza sasa hivi wameenda kumwagilia moyo.
Ndio.
Wakuku usiku wameiba kuku hapo enda kuuza 3,000. Kwa anapata hapo nali. Kamko kakake ka 2,000 hapo na bigiji za buku mahesabu hivyo.
Jamani du. Kweli naona vijana wa Rombo kweli kwa hali hii kweli na wanavyosifiwa Wachaga ni kutafuta pesa, mimi sijui hapo inakuwaje. Kwa sasa ndio.
Alafu isitoshe so wote hivi una habari watu wanaokuja mkoani ndo wanatuharibia hapa.
Okay, asante.
Wanakuja ndo waharibifu.
Ndo waharibifu.
Wanaharibiaje na wakati ngoja wa mkono unaharibuje na wakati wa mkono unakuja kuhamasisha wale?
Sasa wakitoka kule wakija hapa wenyewe, hebu nenda pale chini pale kaangalie, utakuta hapo Wachaga ni wangapi na watu wa hapo mkoani ni wangapi.
Ndio.
Pale utakuta mkoani ndio wengi kushinda wa hapa hapa.
Asante sana. Basi mimi nilikuwa naomba unawashaurije vijana ambao wanakaa kwa wazazi wao, wengine wana miaka 30 wako pale, wengine wameolea pale pale, wamejaza familia pale pale, unawashaurije waendelee kukaa nyumbani wangojee?
Ugali wa shikamoo ni mtamu na ni mchungu, kwa hiyo watoke ndani wakatafute.
Asante sana. Ndio unachowashauri eh? Anaona hapa una rafiki yako mwenzako yuko pembeni hapa, anajulikana kama jina, kwa majina ndio atamtambulisha mwenyewe. Sasa naomba hata kama uangalie kamera nitakusikiliza hivyo. Sasa habari? Salama kabisa. Na hapo namsaidia dada, si ndio? Wewe unaitwa nani? Judith, asante. Judy. Judy, hizi nguo unafua ni za kwako au umeajiriwa?
Sijaajiriwa.
Umejiajiri pia eh? Sasa Judy, nikuulize kitu sisangu. Umeolewa au hujaolewa?
Umeolewa hujaolewa? Si jibu tu, maana hapa kuna wachumba hapo hapa. Hebu niambie, umeolewa? Hauna mpango. Na akitokea mtu akukubali hata Tarakea TV mmoja, maana Tarakea TV ni washikaji wako vizuri. Hautachukuliwa na mmoja wao. Kwa nini unakataa kuolewa? Umekutana nini kwenye ndoa?
Hamna, sitaki.